Mashemeji Derby. Mashemeji Derby ni mechi ya AFC Leopards na Gor Mahia ambayo itakuwa Nyayo Stadium kuanzia mwendo wa 10, na ni mechi ambayo imehusishwa na masuala ya siasa, mechi ambayo imehusishwa na masuala ya siasa after Salasya kupigwa game ya Harambee Stars na Gabon huko huko Nyayo Stadium. So ni mechi ambayo iko na msisimko mkubwa na ni mechi ambayo hapa Kenya ni mechi ambayo huchukuliwa kuwa derby. Rivals wa long time, ni game ambayo bila security haiwezi chezeka. So tunaangalia pande zote, naona mashabiki wanapasha misuli, mashabiki wanajiandaa kushangilia timu zao, and we wish the best team to win. And ka HKTV nataka kuwapatia usia wale mashabiki wote ambayo watahudhuria hiyo game, usilete siasa kwa maswala ya kandanda, msilete siasa kwa maswala ya ukusaji kipaji, kwa sababu hii game imekuwa yenye ufanisi mkubwa sana haswa hapa Kenya. Ni mechi ambayo inatuleta pamoja and tuipatie time, let's the best team win. Pia mi nikijiandaa ndio naondokea hivi niende nitazame hiyo game. Ni game ambayo huwa imeleta wawekezaji wengi sana hapa Kenya, ambapo mkiassociate hiyo game na upande wa maswala ya siasa, ni game ambayo huenda ni kitu ambacho huenda kitafanya tupoteze wadhamini. Tukiendelea hivyo tutapoteza ladha ya hii mchezo, tutapoteza vitu mingi sana kama taifa. Kwa hivyo mimi nawasihi wale wote ambao wanakuja kucheza hii game, naomba mwachane na hizo story zenye mnahusisha nayo hii game. Hii game haina kitu yoyote yenye inahusikana na masuala ya siasa. Hii game haiko hapa kwa mnajili ya kisiasa. Kwa hivyo langu tu ni kuwasihi mkuwe watulivu, let's entertain games, let's hug after game, let's shake hand after game. Masuala ya siasa tutakuja kukwaruzana wakati wa siasa, lakini tuone game, tuenjoy. Mashabiki wa Gor, mashabiki wa AFC Leopards, wale wengine nimesikia majenzi mnaenda kuoccupy, give those people humble time, alafu game ikishaisha tusalamiane pale, tungojane wakati wa siasa, tupige hizo siasa zetu. Kwa hivyo mimi langu tu ni kuwasihi, let the best team win and vitu zingine tutajua baadaye. Ile urival ya Salasya kupigwa ambapo pia ni kitu mbaya, tusilete hiyo maneno katika hii game. Kwa hivyo mimi na wish all the best and according to my prediction naona FC ita win game 2-1. Kwa hivyo kama wewe ni mwekezaji, nishakupatia predictions, usikose kuwekeza. Let's meet after the game and before, let's subscribe. Tutaendelea kuangalia venye maswala ya kandanda iko, tuendelee kupashana. Good time.